Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka. Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mtazamaji hujambo na karibu. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunaendelea kushirikiana sisi pamoja na wewe moja kwa moja kuendelea kupata matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia moja kwa moja kupitia Star TV Tanzania yakitokea hapa mkoani Njombe katika viwanja vya Gilgal Sekondari. Naam, kwa muda huu naomba nitumie fursa hii nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kushirikiana sisi kuanzia mwanzo mpaka tutakapofikia tamati. Mimi ni Dickson Kanyika. Naam, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Mtazamaji karibu sana, tuendelee kufuatilia matangazo haya kuanzia hivi sasa mpaka pale tutafikia mwisho. Una nafasi ya kushirikiana na sisi. Nambari ya simu ni
0628 55 50 97.
Naam.
Nikirudia tena 0628 55 50 97. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram. Lakini mhubiri wa siku ya leo Mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuja na somo linalosema asili ya uhai. Kwa hiyo kaa macho usikilize neno la Mungu na utabarikiwa.
Na mtazamaji, basi kwa nafasi hiyo naomba nikukaribishe uweze kushirikiana na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Kwa siku ya leo atakayetufungulia mkutano ni Hosea Yehuze. Naomba nimuinue kwa moyo mkunjufu kabisa, sogee hapa. Na baada tu ya kutufungulia mkutano, basi kwaya ya vijana kutoka kanisa la Adventista wa Sabato pale Matalawe watakuja hapa kwa ajili ya kutuburudisha, na kisha kwaya ya kutoka kule kanisa la Waadventista wa Sabato Upendo pia itakuja hapa kwa ajili ya kutuburudisha. Karibu sana ndugu yetu Hosea uweze kutufungulia mkutano.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Basi nikukaribishe pale ulipo, tuendelee kusimama na tufumbe macho yetu kwa ajili ya kufungua vipindi hivi. Asante Jehova Mfalme uishiye juu mbinguni, tunashukuru sana kwa masaa mengine na nafasi nyingine uliyotupatia kuwa mahali hapa. Jina lako lipate kuinuliwa. Katika masaa haya Baba, tunakualika katika viwanja hivi vya Gilgali kuwa pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu apate kutawala mahali hapa. Baba, nawaombea wote wasikilizaji ambao wako katika viwanja hivi na wote ambao wanatazama popote walipo. Baba, tunaomba uendelee kuwatia nguvu. Roho wako Mtakatifu akaguse mioyo yao, ili hata somo ambalo litaenda kutolewa na mtumishi wako likaendelee kuwatia nguvu na likawaongoze. Baba, tazama, tunamwombea mtumishi wako Mwinjilisti Andrew Chikwanda. Baba, tunakuomba kwamba atakaposimama mahali hapa mtie nguvu, guse kwa ile kaa lako la moto. Baba, akatoe ujumbe ule ambao umekusudia kwamba wafikie watu wako hawa. Mtie nguvu, mpatie afya njema, ili jina lako likapate kuinuliwa. Tumeomba haya tukiamini kwako na kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Kumlaki. Ewe rafiki, ngoja nikwambie, haya dunia yote yapita. Mtazame Yesu karibu yuaja. Mtazame Yesu uweze kumlaki. Ewe rafiki, ngoja nikwambie, haya dunia yote
Asifiwe. Haleluya, haleluya. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe. Naomba tuketi. Nina jambo la kumshukuru Mungu sana kwa namna pekee tena ya ajabu. Tumeona na tumeshuhudia, tumepata jumbe mbalimbali toka sehemu mbalimbali, lakini habari za kufurahisha ni kwamba vituo mbalimbali vimeanzishwa. Mungu abariki kule, awabariki kule Zanzibar, Shinyanga, Mtwara, Lindi, Masasi, kule Dar es Salaam. Mbarikiwe sana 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 sana. Na ndugu zangu wapendwa, jana tulikuwa na somo zuri sana linahusu utajiri wa milele. Utajiri wa milele, somo liliotupa mibaraka mkubwa kwamba Mungu amekusudia kutupatia utajiri wa milele. Utajiri wa milele. Tuliona katika maandiko Suleiman ambaye alidumu na utajiri kwa muda wa miaka 40. Kumbuka kwamba Suleiman Mungu alimtunuku, alimpatia utajiri mwingi sana, lakini utajiri wake ule hakuweza kuishi zaidi ya miaka 40. Lakini sasa tukajifunza utajiri wa kweli, utajiri wa kweli, utajiri unaodumu ni kupitia neno la Mungu. Mungu anapotupatia neno lake, neno la uzima, neno litakalo kuongoza kukupatia uzima wa milele, huo ndio utajiri unaotafutwa. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Leo tuna somo zuri sana linalosema asili ya uhai. Asili ya uhai. Somo hili ni la pekee sana. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie katika jambo la kushangaza tena ambalo linawastaajabisha wanadamu ni juu ya uhai, asili ya uhai. Ni somo ambalo ni la pekee sana. Kumekuwa na shule za aina mbalimbali zinazoelezea asili au chanzo cha uhai umetoka wapi. Mimi ningesema kwamba falsafa zingine zote hazina maana yoyote, kwa sababu Biblia imesema kwamba mtu asemaye hakuna Mungu hana akili kabisa. Ni kweli, kwa sababu uumbaji huu, mambo yaliyoko ni ya kushangaza sana. Hebu fikiria wewe ulivyoumbwa. Hebu jitafiti wewe mwenyewe, jifikirie umetoka wapi. Angalia jinsi ulivyo. Angalia sayari hii, angalia viumbe vingine vinavyokuzunguka. Ni maajabu, maajabu, maajabu. Kila kitu unachokiangalia kinashangaza. Ukimwangalia kinyonga ni wa kushangaza sana. Ukimwangalia mjusi ni wa kushangaza sana. Kwa kweli ulimwengu huu vitu vilivyomo ni vitu ambavyo vinastajabisha, na wakati mwingine tumeshindwa kupata majibu, na ndivyo tulivyo, tumeshindwa kupata majibu. Watu wamejaribu kufanya tafiti mbalimbali kuangalia asili ya viumbe. Viumbe hivi vyenye uhai umetoka wapi? Umetoka wapi? Kweli kabisa, wanasayansi, wanafalsafa, wana elimu mbalimbali, watafiti mbalimbali wameshindwa kuona au kutambua chanzo cha viumbe. Lakini nataka niwaambie watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, Biblia pekee ndiyo iliyofunua chanzo cha uhai, asili ya viumbe vyote, asili ya viumbe vyote. Biblia peke yake, kitabu pekee chenye heshima, kitabu ambacho Mungu amekifunua na tumepewa sisi wanadamu kama zawadi ya pekee ili kuondoa maswali ya aina yoyote yale, Mungu ndiye muumba wa vitu vyote kama Biblia inavyosema. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya, haleluya. Mstari wa 4, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Huyu neno, huyu neno. Mstari wa 10 na 10 hadi 14 anasema nini? Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya. Mstari wa 14 anasema nini? Anasema katika mstari wa 14 anazungumza nini? Anasema hivi, katika mstari wa 14 hapo hapo mstari wa 14 Ufunuo Yohana 1 mstari wa 14 anasema nini pale? Kwa sababu haya yote yanatokana kutokana na neno. Mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Huyu ndiye aliyeumba vitu vyote. Anasema pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Lakini kitu cha ajabu, alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Lakini pia katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kumbe Mungu aliyeumba mbingu na nchi, asili sasa hiyo ya vitu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyo ndiye Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Huyu neno, huyu Mungu, huyu aliyefanyika mwili akakaa kwetu kama mwanadamu, yeye ndiye aliyeumba vitu. Chanzo cha uhai, chanzo cha uhai, asili ya uhai unatoka kwa huyu mtu wa pekee aliyefanyika mwanadamu, Mungu aliyefanyika mwanadamu. Na katika kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 11 anasema umestahili wewe, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Anastahili heshima, anastahili kutukuzwa, anastahili kuabudiwa. Huyu Mungu aliyefanyika mwili, huyu neno aliyefanyika mwili, huyu Yesu aliyechukua umbo la kibinadamu ili ajidhihirishe katika hali ya ubinadamu halisi. Lakini ndiye Mungu, ndiye neno, ndiye yeye aliyefanya vitu vyote. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye anayestahili, wapendwa, kuabudiwa, kuheshimiwa. Tunapotafakari uumbaji wake, tunapotafakari mambo aliyoyafanya, tunapotafakari kazi alizoziweka, sayari alizoziratibisha, dunia inavyozunguka na vitu vyote alivyovijaza, Viumbe, ndege wa angani, vitu vyote, huyu anastahili heshima, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Kumbe ninamleta kwenu huyu Yesu kama muumba wa mbingu na nchi. Namleta kwenu kwamba yeye ndiye aliyefanyika mwanadamu akakaa kwetu, lakini pasipo kitu kingine chochote, yeye ndiye aliyevifanya vitu vyote hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu huyu ni nani? Mungu huyu amejidhihirishaje? Mungu huyu aliyesababisha vitu vyote vikawepo ni nani? Unajua, unaweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba huyu Mungu aliyeumba vitu vyote hivi ni nani? Unajua, hata wakati fulani Musa alikwenda akamuuliza, unajua mwanadamu aliyeweza kubahatika kuongea na Mungu moja kwa moja na kwa muda mrefu na kwa miaka mingi ni Musa, Moses, ambaye yule ndiye aliyebahatika, na Biblia pekee ndiyo inayosema kwamba aliweza kuonana na Mungu uso kwa uso. Lakini nataka nikwambie, hakumuona uso kwa uso wa moja kwa moja, ila aliweza kubahatika kuona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Sasa Musa alimuuliza Mungu, wewe Mungu uliyeumba vitu vyote vya kustaajabisha, vya kushangaza, wewe unayenituma mimi niende kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unajua Mungu wa ajabu sana, wema wake wa ajabu sana, anachukuliana na binadamu kama rafiki. Kama rafiki. Aliongea na Musa kama rafiki, akampa jibu, akamwambia Musa, hebu utakapokwenda kuambia hao wana wa Israeli, basi utawaambia jina langu ni hili. Katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 13 hadi wa 14 pale anasema hivi, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake nani, niwaambie nani? Mungu akamwambia, mimi niko ambaye niko, mimi niko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu aliyeumba vitu vyote, Mungu huyo hawakushangaza, aliyetengeneza, aliyeweka masayari, aliyeweka madunia, aliyeweka vitu vyote, aliyetumba sisi, yeye anajitambulisha kwamba mimi niko. Yaani maana yake amekuwapo, yupo na anaendelea kuwapo milele zote. Ndio maana anamwambia Musa, anasema mimi jina langu niko. Mimi jina langu niko. Katika kitabu cha Kolosai 1 mstari wa 16 hadi wa 18 anasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Naye amekuwako kabla vitu vyote, na vitu vyote hushikamana naye. Haleluya. Ye naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Bwana asifiwe sana. Huyu aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana, ndugu zangu wapendwa, vinavyoonekana visivyoonekana, yeye ni kichwa cha kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 23 anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Haleluya. Kumbe Kristo ndiye kichwa. Huyu Kristo, huyu Yesu ndiye aliyeumba falme zote, aliyeumba dunia zote, aliyeumba sayari zote. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie wewe, leo hii tunaiona ka dunia haka, lakini nataka nikwambie kwamba wanasayansi wamefikia, wanaangalia sayari kama 11 hivi, lakini wanashangaa kuna majua, kuna masayari mabilioni na mabilioni, yote yanakwenda katika mikondo yake, yanakwenda katika miendo yake pasipo kugongana. Yesu ndiye anayeshikilia sayari zote. Yesu ndiye anayeshikilia mambo yote, dunia yote. Huyo ndiye anayetunyeshea mvua, huyo ndiye anayetuangazia jua, huyo ndiye anayetulisha, anatupa kila kitu unachokiona. Chanzo cha uzima wetu kiko mikononi mwa Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu wa pekee sana. Biblia inamfunua kwamba yeye ndiye chanzo cha vitu vyote. Huyo ndiye aliyeweka falme, huyo ndiye aliyeweka mamlaka zote, aliyeliunda dunia hili linaozunguka masaa 24 kwa spidi kali kabisa. Tunapata mchana na usiku. Hili dunia linatembea, tunapata majira ya mchana, majira ya mvua, tunapata majira ya kipupwe, kiangazi. Dunia linazunguka jua kwa mwendo wa supersonic. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu ndiye anayelishikilia hilo lidunia. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji, nataka niwaambie ukweli, Yesu ni wa kushangaza sana. Yesu ni wa kushangaza sana. Alijishusha akawa mwanadamu, lakini ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ni hekima yake Mungu. Ni hekima yake Mungu kujifanya. Unaweza kujiuliza, itakuwaje Mungu kujifanya mwanadamu? Itakuwaje? Hiyo ni hekima yake. Yeye kwa mamlaka yake, yeye kwa uamuzi wake aliona ili aweze kumkomboa mwanadamu, basi afanyike mtu, afanyike mwanadamu, afanyike mtu, afanyike mwanadamu, akaja kwetu kuishi pamoja na sisi. Lakini tunapomfunua, mpendwa mtazamaji wangu, ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Haleluya! Chanzo cha asili yetu, chanzo cha maisha yetu, chanzo cha kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba unaweza kujiuliza kwamba sasa wewe Mungu umetoka wapi? Wewe Mungu umetoka wapi? Unajua kuna maswali mengi, maswali mengi. Mungu alijua kabisa wanadamu watauliza, akiwepo na Musa mwenyewe, watauliza kwamba wewe sasa Mungu umetoka wapi? Sawa, umesababisha vitu vyote vyote tunavyoviona, umesababisha kila kitu tunachokiona, umeleta uhai na uzima, lakini wewe umetoka wapi? Katika kitabu kile cha Isaya 43 anasema nini? Isaya 43 mstari wa 10 hadi 13 anasema hivi: ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Haleluya! Mimi ndiye. Kabla yangu hakukuumbwa Mungu awaye yote. Kabla yangu hakujaumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hatakuwapo mwingine. Haleluya! Mungu anajitambulisha sasa, anataka kufuta mawazo yako yote unayofikiria kwamba je, Mungu ametoka wapi? Labda yeye naye ana baba, ana mama, au ametokea mahali fulani. Mungu anajitambulisha, anasema hivi: mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Haleluya! Zaidi yangu hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu wenu. Mungu anajitambulisha kwamba yeye kabla ya yeye hajakuwako Mungu mwingine, na baada ya yeye hakuna Mungu mwingine. Yeye ni Mungu peke yake, anasimama akijitegemea. Uhai wake uko ndani yake yeye mwenyewe. Yesu aliwahi kuzungumza akasema hivi, akasema ninautoa uhai wangu mimi mwenyewe kwa kuamua, tena nina uwezo wa kurudisha uhai wangu mimi mwenyewe. Kumbe Yeye ndiye chanzo cha uhai, unatoka kwake. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye aliyesababisha hata sisi tunakuwepo. Sisi tunaishi, tunapumua, tunatembea kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uhai. Yeye ndiye chanzo cha uhai, chanzo cha uzima. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi Yesu. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 8. Ufunuo 1 mstari wa 8 anasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Hakuna mwingine zaidi ya huyo. Bwana asifiwe sana. Na tutaangalia kitu kingine kwamba aliumba vitu vyote. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 33 uangalie uwezo wake wa ajabu sana. Uwezo wake wa ajabu sana. Yeye aliumba vitu vyote kwa neno. Kwa neno. Uwezo wake, neno lake lina nguvu na kusababisha uhai. Neno lake linalotoka katika kinywa chake linaleta uzima, linaleta uhai, linaleta maisha, linaumba. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6 na wa 9 hadi wa 9 anasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote, nchi yote imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana asifiwe sana. Kwa neno lake Mungu aliumba vitu vyote. Jambo la kushangaza sana mpendwa mtazamaji wangu, Mungu alipokuja kumuumba mwanadamu, Mungu alipokuja kumuumba mwanadamu, kuonyesha kwamba mwanadamu ni kiumbe tofauti na viumbe vingine vyote, Mungu alishuka akachukua udongo akaufinyanga. Bwana asifiwe sana. Hii ni dalili kwamba Mungu kumuumba mwanadamu ni kiumbe special, kiumbe maalum. Kamwe usijidharau, kamwe usijishushe, kamwe usijione kwamba we si kitu, wala usijifikirie jambo lolote. Mbele za Mungu wewe ni wa thamani kubwa sana. Haleluya. Mungu alishuka akachukua udongo akamfinyanga mwanadamu, akapulizia pumzi, mtu akawa hai. Adam. Mungu alimuumba Adam kwa mikono yake, kwa uweza wake, kwa kutumia mada, kwa kutumia udongo na kumpulizia pumzi ili kuendeleza uhai. Mwanadamu ni wa pekee. Jamani, kamwe sisi wanadamu tusidharauliane. Unapomdharau mwanadamu mwenzako, pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie umegusa mboni ya jicho la Mungu. Umegusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa sababu Mungu alisema hivi, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mwanadamu ni sura ya Mungu. Mwanadamu ni mfano wa Mungu. Aliumba mwanaume na mwanamke. Katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Niwaambie, Dada Ongoli, njoo mama, njoo tu hapa na mtoto wako mzuri, njoo naye, njoo naye. Njoo naye. Njoo naye tu hapa. Jamani, mnasemaje? Mnasemaje hapo? Haleluya, haleluya. Nataka nikuonyeshe jinsi angalau uone. Mimi ni mwinjilisti hapa. Huyu mama ndiye mwenye mtoto huyu, si ndivyo hivyo? Hebu uangalie wewe mwenyewe, kutakuwa na usalama wowote mahali hapa? Mtoto huyu, simama, ni mtoto wako huyu. Mtoto huyu nikamchukua, nikamburuza, nikamtupa kule. Hebu niambie, huyu mama ataniangaliaje mimi? Pamoja na kwamba ni mama, atanipanda isivyo kawaida. Ugomvi utakaotokea hapa si wa kawaida. Kwa sababu gani? Mwenye uchungu wa mtoto huyu ni huyu mama. Alipokuwa leba aliumia ni yeye. Anajua shida aliyoipata kwa ajili ya kupata mtoto huyu. Haleluya. Wakina mama mpo? Tunajidai tumevaa suti, lakini wakina mama wameteseka sana. Wakina mama wameteseka sana. Tuwape heshima wakina mama. Haleluya, haleluya. Basi mama, naomba ukakae. Ndivyo ilivyo. Mungu amemuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Mungu anampenda mwanadamu isivyo kawaida, kwa sababu anayejua jinsi gani alivyomtengeneza Mungu, alivyomtengeneza mwanadamu ni Mungu peke yake. Mimi ninaweza kukusema wewe, kusema vibaya, angalia sura yako kama pasi. Hayo ni maneno, kwa sababu mimi sijui thamani yako. Mimi sijui thamani yako. Ndio maana naweza kutukana, nasema angalia kisogo kimerefuka kama mnara. Kwa sababu mimi sijui thamani yako. Anayejua thamani yako, anayejua thamani yako ni mzazi. Lakini pamoja na yote hayo, nataka niwaambie wapendwa watazamaji, wasikilizaji wangu, Mungu ndiye anayejua thamani ya mwanadamu. Kuna wakati Yesu alisema hivi, Yesu aliwaambia hivi, alisema hivi, akasema njoni kwangu ninyi mtendao mema, ondokeni ninyi mtendao mabaya. Wakamuuliza, Bwana mkubwa, inakuwaje unatufukuza? Akasema, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa kifungoni hamkuja kuniangalia, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunipa pole. Wanasema, Bwana mkubwa, haya yote uliyoyafanya, wewe kama ulifanya hivyo, kwa nini tusingekuja? Akasema, kama hamkumtendea mmojawapo wa hawa, hamkumtendea mimi. Kumbe mwanadamu ni sura ya Mungu. Ukimwona mwanadamu mwenzio ujue huyu ni Yesu. Yeah. Haleluya. Haleluya. Ukimwona mwanadamu mwenzio ujue huyu ni sura ya Yesu. Haleluya. Sasa niwaambie, Mungu anampenda mwanadamu. Ndio maana alimuumba tofauti na viumbe vingine vyote. Thamani ya mtu ni kubwa. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Katika kitabu cha Waebrania 2 mstari wa 6 hadi wa 8 anasema hivi, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Mwanadamu amepewa mamlaka.
Mwanadamu amepewa kutawala vitu vyote, vitu vyote mwanadamu amepewa kutawala. Mungu aliumba dunia, akaumba vitu vyote ndani yake, lakini mtawala wa vitu hivi vyote ni mwanadamu. Na ndio maana mwanadamu, ndugu zangu wapendwa, Mungu akampa uwezo wa kutawala, na uwezo huo ni akili. Akili. Hebu angalia katika kitabu cha Kutoka 33 pale. Kutoka 33. Kutoka 33. Kutoka 31, Kutoka 31. Anasema Bwana akanena. Yaani nataka nikuonyeshe Mungu ndiye anayempa mtu mwanadamu akili ili atofautiane na wanyama wengine na viumbe wengine na ndege wengine. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito, kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi za ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyoagiza. Mungu anampa mwanadamu akili, anampa hekima, anampa uwezo, anampa maarifa ili afanye na kuendeleza utukufu wake katika dunia hii. Sasa haya yote ndio tunayaona Mungu katika Biblia. Hata ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania, Wakorintho 12, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi wa 11, pale anaonyesha jinsi Mungu alivyogawa kalama. Alivyogawa kalama, amewagawia wanadamu kalama mbalimbali, ili karama hizi zinapounganishwa zinaendeleza kazi yake, zinaendeleza utukufu wake, zinaleta maendeleo katika ulimwengu mzima. Sasa wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba kwa kuwapa watu karama, kwa kuwapa watu talanta, ndiyo maendeleo, ndiyo mafanikio makubwa. Leo Japani wanatengeneza magari. La ukienda sehemu Marekani wanatengeneza simu. Kila sehemu wanatengeneza vitu vya sayansi vingi vya kila aina. Mungu amegawa karama. Sasa karama Mungu anapogawa, usione kama ni yako. Hiyo ni ya Mungu. Hiyo imegawiwa na Mungu mwenyewe kwako ili iwe faida kwa watu wengine. Iwe faida kwa watu wengine. Na kila mmoja Mungu amemgawia sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe talanta mbalimbali zilizotolewa na Mungu, akili mbalimbali ambazo Mungu ametoa ni kwa ajili ya kuendeleza utukufu wake katika ulimwengu mzima, kuendeleza kazi yake. Haleluya, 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 haleluya. Maajabu ya uumbaji yanatupeleka sisi kumwabudu Mungu. Naomba muda wangu na kwenda haraka sana, lakini malizie fungu hili mpendwa mtazamaji. Tunaposhangaa maajabu ya uumbaji yanatupeleka sisi tumwabudu Mungu, tumheshimu Mungu, tumtukuze Mungu kwa heshima zote. Ndio maana tunapaswa kwenda kanisani. Kwa nini wewe wenzako wanakwenda kanisani, wewe unalalalala, unasema mimi niko busy, nafanya shughuli zangu? Wewe hiyo huo ubize huo, kama usingepata uhai na Mungu, ungeupata wapi ubize huo? Kumbe tumheshimu Mungu katika hali zote, Kwa sababu yeye ndiye anayetupa uhai na uzima. Angalia wenzetu wanaoishi kule mbinguni wanapomwabudu Mungu na kumpa utukufu wake na heshima yake, kwa sababu anastahili. Katika kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 8 hadi wa 11 pale, Ufunuo 4 mstari wa 8 anasema, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyoko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Haleluya! Ndipo hao wazee huko mbinguni, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, muumba wa mbingu na nchi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe. Bwana asifiwe sana. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Tumpe heshima Mungu wetu. Tusimame wote kwa pamoja. Tusimame wote kwa pamoja. Wangapi wanasema, Mungu nisaidie kukuabudu na kukupa heshima wewe unayestahili? Punga mkono wako, punga mkono wako. Tuombe wote kwa pamoja. Baba yetu mwema mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe unayestahili kupewa heshima, wewe unayestahili kuabudiwa, Mungu mkuu mweza wa yote, uliumba vitu vyote kwa ajili ya utukufu wako. Sisi tunaishi ni kwa sababu ya upendo wako. Baba, jina lako lihimidiwe milele na milele. Tupatie moyo wa ibada, tupatie moyo wa kukuabudu wewe, tupatie moyo wa kukuheshimu wewe unayestahili sifa zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu kwa watu wote.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Naam, mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo haya na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi ni Dickson Kanyika, nilikuwa na mwenzangu
Anzenge Chikwanda. Lakini ubarikiwe sana wewe kwa kufuatilia mkutano huu unaoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda hapa mkoani Njombe katika vituo vya Gilgal Mission Schools.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunafikia tamati ya matangazo haya. Asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Facebook, Instagram na vile vile YouTube ya Star TV Tanzania. Asante sana, tukushukuru sana mpaka kufikia hapo ni tamati. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anza Chikwanda. Kwa heri kwa sasa.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.